Yes, bwana, mambo vipi? Mambo ni aje? Karibu sana tena sana kwa mara nyingine kwenye channel yako pendwa kabisa, channel ambayo inakupa updates na habari mbalimbali za kimichezo na burudani kutoka ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Bwana, moja ya taarifa kubwa ambayo imetokea kutrend kwenye mitandao ya kijamii juu ya Feisal Salum Feitoto Abdalla kutua katika kikosi cha mnyama Simba ni kama wamegonga mwamba hivi, au ni kama ndoto sasa za kumnasa au kunasa huduma ya Feisal Salum Feitoto Abdalla ni kama zinakata hivi, au sio bwana? Kabla ya yote ni kusihi usiache kutufuatilia kwenye mitandao yetu mbalimbali ya kijamii ikiwemo Instagram ambapo tunatumia jina la Beatus Emmanuel underscore TZ, Facebook Beatus Emmanuel, Twitter au X tunatumia jina la Beatus Emmanuel underscore TZ, Threads tunatumia jina la Beatus Emmanuel underscore TZ. Lakini pia usiache kusubscribe, kushare pia na kucomment kwenye channel yetu pendwa kabisa, lakini pia kwenye video hii ili uweze kuwa wa kwanza kupata update na habari mbalimbali za kimichezo na burudani kutoka ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Habari kubwa ni kwamba Simba Sport Club wamegonga mwamba kwa Feisal Salum Feitoto Abdalla. Rasmi ndoto za mnyama Simba Sport Club kumsajili Feisal Salum Feitoto Abdalla dirisha lijalo zimetamatika kutokana na baadhi ya vipengele ambavyo vipo kwenye mkataba wa Feisal Salum Feitoto Abdalla. Simba Sport Club walijipanga kumlipa Feisal Salum Feitoto Abdalla mshahara wa milioni 35, lakini baadhi ya vipengele vya kunasa saini ya kiungo huyo kwamba vimewaelemea Simba Sport Club na hawako tayari kutoa kiasi hicho kwa Feisal Salum Feitoto Abdalla ili waweze kunasa huduma yake. Feisal Salum Feitoto Abdalla to Simba Sport Club au kusaini Simba Sport Club for this season it is impossible, yani haiwezekani kabisa kutua katika kikosi cha mnyama Simba Sport Club. Kutoka kwenye vyanzo vyangu vya kuaminika ni kwamba kiungo huyo atakuwa kwenye kikao kizito kabisa na moja klabu fulani hivi kujadili hatima ya Feisal Salum Feitoto Abdalla siku ya tarehe 17 mwezi wa 4 2025, au sio bwana? Mambo yanazidi kuwa mazito, mambo yanazidi kuwa ya moto kweli kweli katika kikosi cha mnyama Simba Sport Club kunasa huduma ya Feisal Salum Feitoto Abdalla baada ya tetesi nyingi kabisa za kunasa huduma ya Feisal Salum Feitoto Abdalla kutua katika kikosi cha mnyama Simba ni sasa ni kama zimefika ukingoni, ni kama zimekata hivi juu ya Feisal Salum Feitoto Abdalla kutua katika kikosi cha mnyama Simba Sport Club. Hii ni baada ya Young Africans kuongeza nguvu kabisa, kuongeza nguvu bora ya kunasa huduma ya Feisal Salum Feitoto Abdalla. Hii ni baada ya kupata kiburi cha kumuuza Stephane Aziz Ki kwa pesa ndefu kwenda katika falme za Kiarabu au kwenda nyanda za kaskazini mwa Afrika. Lakini nikwambie kwamba transfer news ni kwamba imefichuka kwamba Young Africans wameofa milioni 750 sign on fee na mkataba wa miaka miwili kwa Feisal Salum Feitoto Abdalla, lakini pia wameofa mshahara wa milioni 40 kwa mwezi kama Feisal Salum Feitoto Abdalla atakubali kutua katika kikosi cha wananchi Young Africans. Young Africans wanapata kiburi kwani wataingiza pesa ndefu kabisa kupitia mauzo ya Stephane Aziz Ki the Master Key mwamba wa Ouagadougou. Young Africans wapo serious, wanahitaji saini ya Feisal Salum Feitoto Abdalla. Ofa ya mwisho kabisa kwa Simba ilikuwa ni milioni 600, lakini ni kama ndoto hivi zimekata juu ya Feisal Salum Feitoto Abdalla, lakini wameweza kuahidi kwamba kama Feisal Salum Feitoto Abdalla atakubali kusaini katika kikosi cha wananchi Young Africans, basi Young Africans itamlipa milioni 40, lakini pia itamjengea nyumba ya kifahari katika eneo lake au katika kiwanja chake cha Dodoma baada ya kukubali kutua katika kikosi cha wananchi Young Africans. Believe me kwamba Feisal Salum Feitoto Abdalla, huu ndio usajili ambao utatikisa katika dirisha kubwa la usajili baada ya Stephane Aziz Ki kuondoka katika baada ya msimu huu kumalizika, kwani ameuambia uongozi wa Young Africans kwamba baada ya msimu huu kumalizika anataka akacheze michuano ya kombe la dunia ya ngazi za vilabu akiwa na kikosi cha Wydad Casablanca. Licha ya hivyo, FAR Rabat kutoka nchini Morocco nao walikuwa wanahitaji huduma ya Stephane Aziz Ki the Master Key mwamba wa Ouagadougou. Mrithi wa Stephane anatajwa kuwa ni Feisal Salum Feitoto Abdalla kutoka katika kikosi cha Azam FC. Na nikwambie tu kwamba kipingamizi kizito cha Young Africans kupata Saini ya Feisal ni mama yake na Feisal, na wamepanga kwenda kumshawishi vilivyo kweli kweli ili kuhakikisha wanamruhusu au wanampa ruhusa Feisal Salum Feitoto Abdalla ili aweze kurejea katika mitaa ya Twiga na Jangwani, katika mitaa ya wananchi Dar es Salaam Young Africans. Feisal to Young Africans ni asilimia 80 za mwamba huyo kutua katika kikosi cha Young Africans baada ya msimu huu, mchezaji ambaye alifanikiwa kufunga mabao 19 katika msimu wa 2023-24, mfungaji namba 2 katika NBC Premier League. Hii ni BeaTV, ni mtazamaji wetu wa BeaTV, usiache kutufuatilia kwenye mitandao yetu mbalimbali kama nilivyokuambia hapo awali, ikiwepo Instagram Beatus Emmanuel_TZ, Facebook Beatus Emmanuel, Twitter au X Beatus Emmanuel_TZ, Threads Beatus Emmanuel_TZ. Lakini pia usiache kusubscribe, like, kushare pia na kucomment kwenye channel yetu pendwa kabisa, lakini pia kwenye video hii ili uweze kuwa wa kwanza kupata update na habari mbalimbali za kimichezo na burudani. Hii ni BeaTV, bye bye.